Tunaarifiwa kwamba baadhi ya wazazi wanaitaka serikali kubadilisha nia kuhusu msimamo wa kuunganisha shule ambazo hazikutimiza masharti ya kuwa na sekondari msingi.
Na wazazi hao wanasema kuwa baadhi ya watoto wao wamelazimika kuhamishwa katika shule zilizoko mbali na itakuwa vigumu kwa baadhi yao kufika katika shule hizo.
Masomo ya sekondari msingi yanaanza rasmi hapo kesho, na kama Brenda Wanga anavyoarifu ni kwamba Wizara ya Elimu bado ina kibarua kigumu cha kufanikisha masomo ya sekondari msingi.
Zikiwa zimesalia saa chache kabla ya kuanza kwa masomo ya sekondari msingi, wazazi katika shule moja huko Elgeyo Marakwet wana kila aina ya tetesi. Shule hii ni moja ya shule ambazo hazijatimiza matakwa ya kuendeleza masomo ya sekondari msingi na hivyo wanafunzi wamehamishwa kwingineko, lakini wazazi hawa hawana raha.
Tulipatwa na mshtuko sana kusikia ya kwamba Seret Primary tumenyimwa nafasi ya kuendelea na JSS. Ni kwa nini? Kwa sababu tukijaribu kuangalia tumequalify kwa vitu vyote. Tuko na kiwanja ambaye ni eka 4, tuko na maji hapa kwa shule, tuko na title deed, na tumeshangaa huyu ofisa kutuambia ati twende Chamanata.
Tafadhali serikali mtuonee tu huruma kwa watoto wetu, mtupee tu tuendelee kwa shule yetu juu tunajua shule yetu kila kitu tuko naye.
Na huku hawa wakilalama, wazazi wengine wanakabiliwa na changamoto ya kuwaandaa watoto wao kwenda shule. Baadhi ya shule bado hazijafanya maamuzi ya sare za shule zitakazotumika na wanafunzi wa sekondari msingi, huku wazazi pia wakilalamika kuhusu bei kutoka kwa wenye maduka ya sare.
Tuliambiwa kesho wanaripoti shule, aende shule na zile uniform zao walikuwa wanavalia, alafu ndio labda hatujui vile watatuambia.
Mara unapata mzazi unaambiwa ende ununue uniform kwa shule, na ukienda pale unapata price iko very juu. Sasa inapatikana mzazi kugharamia hiyo uniform, vitabu na school fees.
Wazazi pia wanalalamika muda mchache ambao wamesalia nao kufanikisha elimu ya watoto wao wa gredi ya 7.
Sasa sijui nitaanzia na wapi eh? Kwa hiyo nafasi mtoto nataka na report kesho, hata sijui uniform ni kala gani, baji ni kala gani.
Wizara ya Elimu imesema kuwa itawasilisha vitabu vya kusoma maarifu textbooks, lakini wazazi ambao wametakiwa kununua vitabu vya kuandika wanalalama kuhusu kuongezwa kwa masomo.
Hiyo pesa tukileta, kwa sababu hii msimu wa kifungua tumepewa kama ministry bilioni 9 ambayo iweza kufikia kila sehemu, kila shule.
Wazazi wanalalama kuwa mwongozo huo haufuati au kutimizwa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.